Narudi hapo uweze kufahamu Mungu na wewe kabisa, wewe una asili ya Mungu. Wewe hauvutiwi na mtu anayejua mambo mema mengi. Wewe unavutiwa na mtu anayetenda mambo mema mengi. Wewe mwambie jirani yako, wewe hapo, wewe hapo, wewe. Yaani wewe hivi hapo, wewe hauvutiwi na mtu anayesema mambo mengi mazuri. Wewe unavutiwa na mtu anayefanya mambo mengi mazuri. Kinachoitwa ni Injili ni uwezo wa kusema mambo mengi mazuri, ili hali ni mtu pua wa hovyo katika yale mambo kuyaingiza kwenye matendo kwako wewe mwenyewe, na hayo matendo kuyakomalia mpaka yazae matunda yaliyotarajiwa. Hata ukijaribu kufanya, unafanya tu kidogo, unasema atamaliziaga Mungu, atafanya Mungu. Lakini wakati Mungu mwenyewe alikomaa, alikaa mpaka aliona nchi kavu imetokea. Haikutokea katika ulimwengu wa roho. Alipofika kwenye kilindi cha maji penye giza, hakusema kwa kweli Mungu atafanyaga huko chini, mimi nawahi. Biblia inasema roho yake ilikaa ikatulia kwenye kilindi cha, atafanya Mungu. Kama wewe ulivyoharibiwa na wazungu, kuna mambo unaacha njiani, atafanya nani? Ila ukienda mahali unasoma andiko, ninyi ndiyo miungu. Mahali ambapo unaonekana litakusaidia hilo andiko unalisoma, ninyi ndio mimi, ninyi ndio miungu. Ukifanya jambo likashindikana, ukafanya likashindikana, atafanya nani? Unajua mimi mambo naangalia katika roho, nyie kwenye roho mnajua bado, kwenye roho kumbe limeisha. Hilo ameshamaliza Mungu kwenye roho. Katika ulimwengu wa roho hilo jambo limeisha. Nyie mnahangaika kwenye ulimwengu wa mwili huko. Ila Mungu hakutokeza anga kwenye ulimwengu wa roho. Hakutokeza anga kwenye ulimwengu wa